Tuamini. Mimi naona mpira ulikuwa mzuri, Yanga alipambana. Na akafanya kitu kizuri. Mimi naamini kabisa hicho kitu. Huyo hapa anaitwa, hii comment yako ngoja niisome, anaitwa, imenifurahisha. Anaitwa Iki Official, anasema mpaka sasa hatujapata tathmini ya mechi zote mbili Kisugu. Abeki Airtel sina salio mwanangu. Ni Airtel. Sasa.
Jana ulienda uwanjani? Timu ulionaje?
Game ilikuwa ngumu. Kwa nini hujaja kula pilau? Pilau nije kula wapi ndugu yangu Amaira? Uko sawa kikosi hivyo. Ah, okay. Mwenyewe nilikuwa namuogopa ila kiukweli Yanga yetu ni timu kubwa. Yanga imepambana jamani, sio kitu rahisi. Mamelodi yuko full mkoba afu kamzuia. Haji Katona anasema mwambie wachambuzi wa mchongo wanaitwa Maswi, usinite Maswi, usinite Mwasi. Naitwa Peter Maswi. Si Masandawana anasema wachambuzi Masandawana. Nakubali. Away pia utakuwa ni mchezo mgumu. Jamani, Mamelodi ni timu, haiwezi kuwa mechi rahisi, na Yanga waga hashindi mechi rahisi. Wanaweza kocha ndio hivyo ndugu yangu, wanaweza kocha maswala ya kishabiki. Amaira. Mamake mdogo William Odo kama Odo. Odo bana, jana nilitaka kuja kula pilau, lakini muda ulikuwa umeenda sana kwa sababu tumetoka uwanjani saa 7. Nikamwambia William, mimi nikienda kwa Odo nitalala hapo hapo. William akaniambia, "Oh, Odo ni mkorofi, si baba mdogo ni mkorofi. Ukienda akikukuta atakupiga, hamna kulala pale." Nikamwambia basi mimi siendi. Dickson Nyoni anaweza kumbe mwanangu ni wakala. Mimi ni wakala. Unaonaje tukienda kaka kutoka? Itakuwa ngumu. Fadhili anasema tunataka kuwafundisha Simba jinsi ya kufika nusu finali. Mzize na Jobe. Nani bora? Amia Yanga. Sasa mamdogo nije lini? Nataka nije niwe peke yangu, sitaki kukutana na William, nataka nitoroke. Hey brother, unajua sana bori, asante. Alafu Odo, nitumie namba yako basi inbox. Odo, nitumie namba yako inbox, sina namba yako rafiki yangu. Kijana andika hili ugenini, Mamelodi moja Yanga moja, afu tunapita kibingwa, nakubali sana. Mimi natamani Yanga awe full mkoba ili nione quality ya Mamelodi. Yote kwa yote, Jobu amekwisha sana jana, maana amecheza nafasi ambayo okay. Wachambuzi wa Bongo ni wachambuzi, sio wachambuzi wa mpira. Nakubali. Masandawa ana. Okay. Dickson, nafurahigi sana ukiwa katikati ya mashabiki wa Yanga. Asante sana ndugu yangu. Nakubali jamani. Mimi leo bando langu halitoshi, naomba niwaache kwanza. Unajua mwisho wa mwezi bando halijaji update, kwa na Insta live bila kuwa na bando la mwezi unatumia MB nyingi. Kwa hiyo naomba niwaache kidogo.
Anaitwa Beteta, anaitwa Beteta Azam, anasema naitwa Beteta, natoka Arusha. Hivi kwa nini wanakuwazaga mashabiki wenzako? Wanatafuta umaarufu Beteta. Leo wachambuzi lazima wawe upande wa Mkude, sawa watafanyaje? Wataonekana wajui mpira kabisa. Mchome na kuongezea bando. Kweli. Unahitaji nini ili kuniongezea bando? Nikupe namba unitumie niendelee kuwa online. Tuendelee kuchambua mechi. Eti wewe si wakala, jiunge. Hapana, sijiungi leo, sijaingiza hela jamani. Jana nimetumia hela nyingi sana uwanjani. Kwa hiyo nikisema nijiunge nitakula mtaji afu nitafuria, nitaanza kuwa chawa na mimi kuwa chawa sitaki. Siwezi kuhamia Yanga jamani, mimi ni Simba, si unaona? Mashabiki zangu nimewambia bando. Haya jamani, Beteta amesema anataka nitumie bando. Ngoja nimtumie namba.